Safari hii Mbeya mjini hatudanganyiki, sema hatudanganyiki. Tunakwenda na Tulia anayetulia bungeni. CCM oyee! Sasa pia nilikaa pale na mheshimiwa diwani amenieleza changamoto za maji, tena akanitajia huko huko Nane Nane kwamba ziko changamoto. Lakini ndugu zangu Wanailomba, niwaombe sana, nimewaomba hapa kumchagua diwani wa Chama cha Mapinduzi Chaula, nimewaomba hapa kumchagua Tulia na Magufuli. Uko mradi mkubwa ambao tunautarajia hapa Mbeya mjini, mradi mkubwa wa maji kutoka Kiwira. Huo mradi utazalisha zaidi ya lita milioni 70 kwa siku, na ndio uhitaji wetu hapa Mbeya mjini. Kwa sasa maji yanayozalishwa ni lita milioni 40 ambazo hazitoshelezi, ndio maana kuna maeneo kuna mgao. Sasa ndugu zangu, ule mradi mkubwa wa Kiwira utagharimu zaidi ya bilioni 75. Swali kwako Mwanailomba, ukipeleka mbunge ambaye hakai bungeni akatulia kama Tulia, imekula kwako, kwa sababu huo mradi hauwezi kuwa ni wa halmashauri, fedha ni nyingi, lazima utoke serikali kuu. Na kule serikali kuu wabunge tuko wengi, wabunge wa majimbo tuko 264. Sasa kila mtu anavutia kwenye jimbo lake. Wewe Mbeya mjini ukipeleka mbunge anayekimbia bajeti, imekula kwako. Safari hii Mbeya mjini chagua Tulia anayetulia bungeni, akaeleza habari za maji Nane Nane. CCM oye! Na kazi imeanza. Nani anayezungumza bungeni habari za maji kwa kata za Mbeya mjini? Ninapozungumza na wewe kule Mwansekwa, mradi wa zaidi ya milioni 290 tayari umeshapelekwa na maji yanatoka. Iziwa, mradi wa zaidi ya milioni 390 umeshapelekwa kule, maji yanatoka. Nsoho zaidi ya milioni 200 mradi upo pale na maji yanatoka. CCM oye! Sasa ukifuatilia vizuri umezisikia hizo kata. Hizo kata ndugu yangu Mwanailomba, ukiacha yale niliyojiongeza mwenyewe kuja huku na kwenye matukio ulikuwa umuoni diwani ambaye sasa amerejea Chama cha Mapinduzi. Kata hizo ni kwa sababu kulikuwa na connection. Sema connection. Hizo kata zilikuwa na madiwani wa CCM. Kwa hiyo wanafanya kunipigia simu, mheshimiwa, tusaidie kuuliza bungeni kuna shida ya maji huku. CCM oye! CCM oye! Na siku hiyo nieleze tena, siku hiyo alikuwa amekaa mtu mwingine, sio Tulia wala sio Spika Ndugai. Na hata hiyo alikuwa wapi? Hiyo ni mwenyekiti. Haya, tuletee majibu ya waziri.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza napenda tutambue kwamba maji ni uhai. Nitumie nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Spika kwa kutetea uhai wa wanambeya, lakini kubwa, sisi kama Wizara ya Maji jukumu letu ni kuhakikisha Watanzania wakiwemo wanambeya wanapata maji. Kuhusu swala zima la jiji la Mbeya, Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji wa mamlaka ya maji ya Mbeya ni lita milioni 48-45 kwa siku. Lakini sasa mikakati ya muda mfupi ni katika kuhakikisha tunatumia miundombinu ya sasa iliyopo katika kuhakikisha wananchi wa Iwambi, Iganzo, Iduda, Itende, Uyole na Isyesye nao wanapata maji. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, hata maeneo ambayo yenye miinuko kwa maana ya Mwansekwa pamoja na Itagano nao pia tutawapelekea maji kwa sababu sisi Wizara ya Ukanda. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa jiji la Mbeya kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Asante sana Mheshimiwa.
CCM oye! Safari hii Mbeya mjini tunaenda na Tulia anayetulia bungeni. Nane Nane tunahitaji maji. Sehemu zote ambazo maji yanakatika katika tunahitaji maji. Ili ule mradi mkubwa uje kwetu hapa Mbeya mjini, tuchague Tulia anayetulia bungeni. CCM oye! Na hapo siku hiyo alikuwa amekaa mwenyekiti anatoka Zanzibar, anaitwa Mheshimiwa Najma Giga. Sasa usitoke huku nje unajitetea.
Nasema uliambiwa toka nje na naibu spika. Naibu spika alikuwa hakai yeye kila siku na hatukukusikia, tunasukuma nje. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tutulie na tulia, anayetulia bungeni. CCM oye! Ndugu zangu, niwaeleze habari za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Na mimi nimewaambia huu ni muda wa hesabu. Sema hesabu. Kama hakuna kikundi ulichowezesha hapa kwetu Ituha na hapa kwetu Ilomba, tunasukuma nje. Mimi mbunge wa kujiongeza, sema kujiongeza. Mama wa connection, sema connection. Tumeshawezesha boda boda, tumeshawezesha bajaji, tumeshawezesha vikundi mbalimbali vya kina mama, vikundi mbalimbali vya vijana, vikundi mbalimbali vya kina baba waweze kuendesha shughuli zao za kiuchumi. Sasa wanakuja watu wenye vioja wanaanza kujadili mikopo iliyotolewa na Tulia. Mimi nasema astaghfirullah. Wewe hujakopesha hata pini ya kushikiza sketi, unaweza kujadili bajaji ya milioni 8. Hujawahi kukopesha hata kifungo cha shati, unaweza kujadili bodaboda ya milioni 2.5. CCM oye! Safari hii kama hukuwahi kutuwezesha kiuchumi, tunasukuma nje. Sema tunasukuma nje. Ni muda wa hesabu, umefanya nini kwetu hapa Ilomba? Na mmeona bajaji waliongozana kutusindikiza, mmeona bodaboda kwa wingi wameambatana nasi kutusindikiza, wanayo sababu. Safari hii Mbeya mjini tuliyekata naye kuni ndiye tutakayeota naye moto. CCM oye! Safari hii tunakula kwa dada, tutalala kwa dada. Safari hii Mbeya mjini hatudanganyiki na propaganda zilizoganda. CCM oye! Usitueleze habari za propaganda. Oh, sijui alikopesha lakini amenyang'anya na waza. Haya, wewe umekopesha nini? CCM oye! Sasa hapa mtawasikia baada ya muda mfupi, mtawasikia bajaji wakieleza habari zao, mtawasikia bodaboda wakieleza habari zao, na muda ukitutosha hapa tutawaita Ituha Group waeleze habari za mbunge wa kujiongeza, mbunge wa connection. CCM oye! Kikundi chetu hapa cha Ituha Group, wao hata hawajakopeshwa, wao walipewa milioni 2 ili waweze kuanzisha mradi kwenye kikundi chao. CCM oye! Wewe hujai kutoa hata 100,000, unataka kura. Miaka 10 umefanya nini bwana? Tunasukuma nje. CCM oye! Kipo pia kikundi cha Mji Mwema kilishapewa milioni 1. Mbunge wa kujiongeza, piga makofi kwake. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tusidanganyike. Tunaposema hapa tutataka miundombinu yetu ya elimu ikae vizuri. Kama mtakuwa na mbunge wa kujiongeza, lazima kuwe na wananchi wa kujiongeza. Sema kujiongeza. Tukiitana kwamba jamani, tunataka tuboreshe miundombinu yetu, shule yetu ya msingi hapo Isongo, basi jamani tuchange 500 500. Sio mtu unafunga mlango unasema wameshakuja watu wa kudai. Unaingia zako ndani unasema mchango shilingi ngapi? 500, unasema subiri hapo hapo. Mwanaume anaingia wallet anatoa, mama anatoa pochi faster. Ili tuweze kupeana hiyo michango kirahisi, lazima tuwezeshane kiuchumi. Na ndicho mbunge wa kujiongeza anafanya. Mpaka sasa halmashauri imeshatoa zaidi ya bilioni 1.4 kwa vikundi vyetu hapa Mbeya mjini, lakini kata ziko nyingi na vikundi viko vingi na wanawake wako wengi na kina kaka pia wako wengi. Yaani katika hizo 2% watu wenye ulemavu, 4% kina mama, 4% vijana. Sasa mbunge wa kujiongeza ameshatoa zaidi ya bilioni 2.4. CCM hoye! Tunataka